Heri yule ambaye anasema ndani ya roho yake wazi, anasamewa hapo hapo. Si kuna watu ambao wanamjua na anaongea kutoka ndani ya roho, huyu mtu Mungu anamsamehe hapo hapo. Because nimekuita kwa damu ya Yesu Kristo ili usamehewe na damu ya Yesu Kristo ikutakase. Ukitoka hapa uwe mtu mwingine tofauti. Hawa wazinifu kama hawa wakiokoka wamekuja kanisani, akapata nafasi ya kufanya ushering, anafanya kuliko wao unawaona wasafi. Maandiko nasema kwamba waliotangulia kwa kiti cha mbele kama Wakristo watakuwa nyuma, because ulitangulia ukaketi kwa kiti cha mbele kama mzee wa kanisa, mama wa kanisa, wanao support ministry, lakini roho yako haikuokoka. Ulipozini ukabaki na aibu kanisani, unakuja saa 5 unakaa nyuma. That's why the Bible says waliotangulia wataacha nafasi, watakaa nyuma, waliokaa nyuma watakaa wapi? Mbele. Wote wanaohubiri injili wako na historia, back historia. Paulo aliua watu ndani ya kanisa, na Paulo sasa akajazwa na roho, anaongea na pepo, out, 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 kimya, na pepo inakuwa kimya hapo hapo. Aliyekuwa anaua watu ndani ya makanisa. Mary Magdalene aliyewekewa jina Magdalene, jina la uchafu. Magdalene ilikuwa ni mahali pa usherati. Na alipoenda Magdalene baada ya kuzini na Simeoni, Mary akafanya usherati na mangapi? Akawekewa jina Mary Magdalene. Lakini wakati Mary anamkaribisha Yesu kwao, wanakula na Lazaro na Martha, hakuwa na hiyo jina. Wakati Martha alimchukua Mary akampeleka kwa Simeoni kusaidia Simeoni kupika, ako na wageni, na Martha akamwacha ghafla, akamwambia Mary, nisubiri narudi. Alipotoka Simeoni akamshika na kazini na yeye. Wewe unasikianga tu Mary Magdalene, Mary Magdalene, lakini hujui historia yake. Aliyemchafua akiwa binti bikira ni mkuu wa sinagogi anayeitwa Simeoni. Na Mary alipoona huyu mzee amezini na mimi, akasema ninaenda mahali panaitwa Magdalene. Na Mary akafanya usherati akawa namba 1. Na akapewa jina Mary Magdalene. Nani alijua Mary atafunguliwa tena, atampaka Yesu mafuta na atachukua nywele zake za ukahaba apanguze miguu ya Yesu, machozi yakiwa yanatiririka? Nani alijua? Mpaka watu wakanungunika ndani ya nyumba ya Simeoni. Yesu akamwambia, ninajua mnaongea nini. Mnasema ningejua huyu msherati singemruhusu apanguze miguu yangu na nywele zake. Lakini aliyetumia hiyo, Yesu akaongea stamu hapo. Katikati yenu yote Mary huyu amesamehewa kuwaliko nyote. Because ameonyesha nyinyi mnanifuata, hamukuosha miguu yangu, hamujanipaka mafuta, lakini naenda msalabani, saa imefika. Nani angenipaka mafuta? Huyu mkahaba aliyeokoka. Kuna mahali Mary alikutana na Yesu wakati amekamatwa kwa ukahaba. Yesu akainama akaandika ardhi. Sema amen. Na maandiko yanasema alipokuwa anaandika ardhi, alikuwa anatoa siri ya wote walioinua mawe. Watoto, wamama, wazee, vijana. Kila mmoja aliona video kwa ardhi. Yesu anaandika, anasema Njoroge ulizini na Lilian mke wa Kennedy. Bosibori uliua mtu ukaweka kwa miwa. Alipomaliza kuandika, wote walioona majina yao, kila mmoja aliangusha mawe.
Na maandiko yasema mawe kama mlima huku na huku. Yesu akamuuliza mama, alimuita Mary na jina la heshima, mama, wako wapi waliokushtaki? 2024 mwanangu, nitakuuliza, wako wapi waliokucheka? Wako wapi waliotamani kukuua? Wako wapi waliokutamani kukuchali, waliokuwekea uchawi? Nitakuuliza, wako wapi? 2024 lazima ubadilike, lazima utainuka. Wako wapi? Akasema hata mimi siwaoni, wametoka wote. Akamwambia mama, hata mimi sitakushtaki, dhambi zako umesamehewa. Mary alipokumbuka, aliposikia yule mtu amekuja kwa nyumba ya Simeoni, akasema ninaenda kutoa mafuta niliyokataa. Manake anapo